Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Tarehe 4 ya mwezi wa pili ndio rasmi iliachiwa ngoma mpya ya Ommy Dimpoz ambayo inafahamika kama Ni Wewe, ikiwa ni takriban mwaka mzima Ommy Dimpoz amekuwa kimya, kimya ambacho kimesababishwa na ugonjwa wake na operation zaidi ya moja ambazo alikuwa amezipitia, na zile safari za kutokea Tanzania kwenda Nairobi Kenya, kutoka Nairobi Kenya kwenda wapi na wapi na wapi kwa ajili ya matibabu ndizo zilikuwa zinasababisha akae kimya. Of course, ukisikiliza historia ya ugonjwa wa Ommy Dimpoz unaweza ukawa unamuomba Mungu wako usikutane na hiki kitu, lakini pia inaweza ikakukumbusha kwamba kuna kufa, kuumwa, kwa sababu sisi ni binadamu na hivyo unatakiwa kumuomba sana Mwenyezi Mungu. Anyways, leo ndio Ommy Dimpoz rasmi anaanza ile media tour kwa ajili ya kutambulisha ngoma yake mpya ambayo inafahamika kama Ni Wewe, na production ya audio imefanya na Mnyamwezi Yogo. Shai kusikia ile Yogo on the beat, ndo huyo ambaye amefanya hii production. Sasa kuanzia saa 7 mpaka time za saa 10 Ommy Dimpoz alikuwa kwenye XXL, kipindi cha Clouds FM ambacho kinatangazwa na B DOzen, Adam Mchomvu, Mami Baby na wengine kibao. Sasa the point is, nimeamua kuzikusanya pointi zao nyingi na kuziweka pembeni, alafu kisha tuzishare kupitia sammisago.com kwa sababu wewe ni mtoto muhimu sana. So hizi hapa ni point 10 ambazo zimetoka kupitia XXL kwenye interview ambayo amefanya Ommy Dimpoz. Well, kitu cha kwanza ambacho Ommy Dimpoz amekiongelea ni kuhusiana na ugonjwa wake, safari yake kwa ufupi kabisa, ambapo amefanyiwa operation zaidi ya mara moja, na mara ya kwanza ilikuwa ni operation ambayo ilifanyikia pale South Africa, na utaratibu wa operation ulivyokaa sawa, ikaonekana kwamba kuna ugonjwa mwingine umesababishwa na usaha ambao umetokana na ile operation, na hivyo alikuwa anatakiwa kufanyiwa tena operation nyingine ambayo ilikuja ghafla, na hii ilikuwa ni kwa ajili ya kutoa ule usaha ambao umesababishwa hivyo. So akaingia tena kwenye operation ya pili, lakini pia akaingia operation ya tatu, na juzi tulipewa taarifa kwamba alienda Ujerumani kwa ajili ya matibabu zaidi, na hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya kuendelea kuhakikisha kwamba Ommy Dimpoz anakaa sawa. Na katika huo ugonjwa pia Ommy Dimpoz amefunguka kuwa amepunguza zaidi ya kilo 30. Unaweza ukaimagine ule mwili wa Ommy Dimpoz, ukimwangalia kwenye hii video ambayo ameiachia ipo kwenye YouTube yake ya Ommy Dimpoz, unaona amepungua sana. Kwa hiyo ni zaidi ya kilo 30 amezipunguza kwenye mwili wake. So Ommy Dimpoz amekuwa mdogo mdogo hivi, na nakumbuka Alikiba aliwahi kusema kuwa huo ndio utakuwa mwili wa Ommy Dimpoz kuanzia sasa. Awe mtu fulani hivi flexible sana, asiwe mtu ambaye yani lele mama sana, asiwe mnene sana kama zamani, anatakiwa awe vile. So tuendelee kuzoea mwili wa Ommy Dimpoz kwa sasa. So amesema kilo zaidi ya 30 amezipunguza kutokana na hiyo, lakini pia amesema ni ugonjwa ambao umemsumbua sana na ni takriban mwaka mzima umekwisha. Alifanyiwa operation ya kwanza ilitumia zaidi ya masaa 11 na operation ya pili zaidi ya masaa 8. So ni kitu ambacho kikubwa sana, operation zake zilikuwa kubwa sana na hivyo zinamfanya kuwa ni miongoni mwa watu ambao wamepitia operation kubwa sana na by the way kuwa successful. Tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hilo. Kitu cha pili ambacho Ommy Dimpoz alikifunguka akiwa anafanyiwa mahojiano na XXL ni kuhusiana na ile kauli ya Steve Nyerere. Kama unakumbuka vizuri, Steve aliwahi kufunguka kwenye moja ya interview aliyofanyiwa, alidai kuwa Ommy Dimpoz hawezi kuimba tena. Yeye anafahamu ni kwa sababu ili uimbe lazima sauti itoke kwenye koo, na Ommy Dimpoz kafanyiwa operation ya koo, kwa hiyo Ommy Dimpoz hawezi kuimba tena. Kauli hapa ilienda viral sana kwenye mitandao ya kijamii, nadhani inarudia kwenda viral sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya Ommy Dimpoz kurelease ngoma yake mpya ambayo inafahamika kama Ni Wewe. So watu wamekuwa wamemprovoke, watu wamemcriticize Steve kwamba oya mazee, mbona ulisema huyu jamaa hawezi kuimba and this time anaimba na ngoma inaenda poa sana kwenye mitandao ya kijamii. Well, kitu ambacho pia Ommy Dimpoz amekifunguka na amekitolea ufafanuzi kwenye XXL leo ni kuhusiana na ukaribu wake mkubwa sana na rais mstaafu na Jakaya Mrisho Kikwete. Ommy Dimpoz amekuwa akipost kupitia ukurasa wake Instagram picha tofauti tofauti zikiwa zinamuonyesha yeye pamoja na rais mstaafu huyo JK. And kwenye XXL akaulizwa kuna ukaribu gani kati ya yeye na JK, akafunguka kuwa JK ni mtu wa karibu na kila mtu, lakini hata picha ambazo huwa anapost ni kwamba JK ni mtu ambaye amekuwa akimjulia hali hata alipokuwa hospitali, na hata sometimes alikuwa akimpigia video call na kudiscuss 1 2 3 na kutolea ufafanuzi ile picha ambayo ilikuwa imeonyesha akiwa kwenye ndege na kusema kuwa yeye alikuwa na safari yake ya Ujerumani, ambapo pia mheshimiwa alikuwa na mishe zake za hapa na hapa za kibusiness, kwa hiyo walikutana kwenye ndege moja, so wakapiga naye picha. Kitu kingine ambacho kimeonekana pia kumuumiza Ommy Dimpoz, ambacho hiki pia nimeamua kukileta kwako, ni issue ya yeye kukosa Fiesta. Ommy Dimpoz of course amekuwa ni msanii ambaye ameperform sana Fiesta, na mwaka jana alishindwa kuperform, na hili pengine ilikuwa ni kwa sababu ya ugonjwa wake, hakuweza pia kufanya show yoyote ile kwa mwaka jana. So Ommy Dimpoz amesema kipindi Fiesta inazunguka mikoani alikuwa Tazama, na sometimes alikuwa akitamani sana kuwepo na lakini alipojaribu kutaka kunyanyuka nini, akawa anaona kama malaika wanamuuliza wewe unaenda wapi? So ni kama utani tu alikuwa anasema, lakini ni kitu ambacho pia kilimuumiza na alikuwa na wish sana kuwa part of it. Na Ommy Dimpoz pia amefunguka kwamba tuendelee kumwombea hata Bosi Ruge ili aweze pate kurudi, kwa sababu ugonjwa bwana sio kitu cha kutamani, ni kitu ambacho ukimwona mwenzio anakipata unatakiwa kumuomba sana Mungu ili aweze kumrehemu au kumnusuru katika hilo swala. Jambo la tano, Ommy Dimpoz aliulizwa kuhusiana na matibabu yake kwa sababu yanaonekana yamekosti pesa nyingi sana. Kuna mtu yeyote ambaye aliweka mkono wake mwingine ukiacha Rockstar 4000 ambao anafanyia kazi, akafunguka kwamba wapo watu ambao wamekuwa wakisupport, lakini watu hao wamekuwa wakisupport huku wakiomba wasitajwe. Unajua kumsupport mtu sio lazima umtaje. Amekuwa akishangaa kuona baadhi ya watu wanamsupport mtu alafu unakuta anampelekea makamera kama 100 hivi, ndio unaona anapanda kwenye gari. Hiyo kitu sio nzuri. Kwa hiyo na yeye pia amejifunza kwamba kusupport mtu sio lazima uweke makamera mengi sana kunini nini na vitu kama hiyo. Watu wana support kimya kimya tu, unaenda unatoa msaada wako, una support, unatoa kile ambacho unatakiwa kukitoa bila kutangaza, bila kuwaambia watu. So kuna baadhi ya watu waliweka mikono yao kwenye ugonjwa wake, lakini hawakupendwa kutangazwa, na kwa kuwa hawajapendwa kutangazwa, na yeye hawezi kuwatangaza. Ila wapo watu ukiacha Rockstar 4000 ambayo iko chini ya 7 Mosha pamoja na Alikiba kuwa imesupport sana, kuna watu pia wamesupport. Well, swali lililofuata likawa, baada ya haya yote kuyapitia, haoni kwamba pengine ana nafasi kubwa ya kuandaa labda foundation ambayo itakuwa inasaidia watu wenye uhitaji na wagonjwa? Ommy Dimpoz akasema ya, amekuwa akilifikiria hilo lakini hataki kukurupuka. Kwa hiyo anachotaka yeye kukifanya ni kuweka plans nzuri ambazo zitakuwa zinasimamia. Akikurupuka atakuwa kama anataka tu kutembea na kiki, kwa sababu sasa hivi anaongelewa sana ugonjwa wake, ndo anyanyuke na foundation. Yeye hataki kufanya hivyo, anataka kunyanyuka taratibu na kusimama ili kusimama kwa uimara zaidi. So Ommy Dimpoz pengine baada ya muda fulani atakuja na foundation yake ambayo itakuwa inasaidia baadhi ya watu wenye matatizo na wale wenye changamoto za hapa na pale. Kitu cha saba ambacho nilitamani kukileta kwako baada ya kukitoa kwenye XXL ya Clouds FM ni kwamba baada ya operation Ommy Dimpoz alianza kutamani sana kwenda kurekod, na nyimbo yake ya kwanza aliyoirekod ni hii hapa ambayo ameiachia jana, lakini hii nyimbo ilichukua muda kidogo kurekod na ilirekodiwa baada ya operation yake ya kwanza. Baada ya operation yake ya kwanza kufanyika, Ommy Dimpoz kipindi kile ambapo ndo hana sauti, sauti yake ilivyoanza kurudi akatamani kuingia studio, kwa sababu yeye aliamini kwamba pengine ndo sauti imerudi sasa hivi, inaweza isirudi tena. Kwa hiyo kama anatakiwa kurekod basi huu ndo muda sahihi sana wa yeye kurekod. So akamtafuta producer, na producer pekee ambaye alimtafuta alikuwa ni Yogo on the Beat, yule Yogo mwenyewe, na kutokana na afya yake kuwa alikuwa hawezi kwenda studio session na vitu kama hiyo, ilibidi Yogo aende kufanya setup ya studio nyumbani kwa Ommy Dimpoz. So Ommy Dimpoz akaanza kurecord, kurecord, kurecord. Ili take time kidogo kama siku kadhaa kwa mujibu wa Ommy Dimpoz kurecord na kuihakikisha kwamba hiyo nyimbo iko sawa. So baada ya kurecord ndipo matibabu mengine yaliendelea na kuingia kwenye operation ya pili na vitu kama hivyo, lakini operation ya kwanza baada ya sauti yake kurudi ndipo ambapo aliamua kwenda kurekodi. Well, kitu cha nane ambacho nilipenda pia kushare na wewe ni kuhusiana na hiyo hiyo ngoma. Ommy Dimpoz amedai kuwa kutokana na kushindwa kwenda studio ilibidi Yogo aje kufanya setup ya studio nyumbani kwake kama ambavyo nimekwambia. Lakini kwa mujibu wa Ommy Dimpoz amesema alikuwa akirekodi kipande kidogo kidogo, yani anarekodi leo session hii kidogo, anashindwa kutokana na kuwa mishipa ya shingo na koo ilikuwa ikimuumiza sana, na hivyo sometimes unakuta anarekodi alafu anasimama, kuna sauti zile za juu, sauti zile za kubana sana zilikuwa zikimshinda. Kwa hiyo anajikuta anasitisha session ili aje tena kufanya hiyo kitu kesho yake, na kesho yake pia anafanya, akitokea ameshindwa anapumzika. Kwa hiyo ilikuwa ni nyimbo ambayo imerekodiwa kwa siku kadhaa, zaidi ya siku moja. Lakini ukiacha hivyo pia ni nyimbo ambayo imempa changamoto nyingi sana kwenye kuirekodi kwa sababu hali yake ilikuwa bado haijakaa sawa. Kitu cha tisa ni kwenye XXL leo imesikika sauti ya Steve Nyerere akitaka kuweka sawa ile kauli yake ya kudai kuwa Ommy Dimpoz hataimba tena. Sauti ya Steve ilisikika ikisema kwamba yeye hakumaanisha kwamba Ommy Dimpoz hataimba milele. Alichokimaanisha ni kwamba Ommy Dimpoz hataimba kwa muda huo. Alichokimaanisha ni kwa sababu watu wanahitaji sauti ili kuimba, na sauti ya Ommy Dimpoz ilikuwa haiko sawa kwa kipindi kile. Kwa hiyo alivyosema Ommy Dimpoz hataimba, alimaanisha hataimba kwa hicho kipindi na sio milele. Kwa hiyo watu wasimnukuu vibaya. Kweli eh? Sawa. Sawa. Kitu cha 10 na cha mwisho ambacho nilitamani kushare na wewe kuhusiana na interview ya Ommy Dimpoz kwenye XXL ni kuhusiana na Christian Bella kushirikishwa kwenye hii ngoma. Ommy Dimpoz anadai kuwa alivyofika nyumbani Christian Bella alimtafuta na kutaka kumjulia hali, so akamwambia kwamba bwana, mimi niko nyumbani nimerudi. So Christian Bella akaenda nyumbani. Wakati anaenda nyumbani akakuta session ya studio ndio inaendelea. Kumuuliza Christian akasema ni idea kali, na wakati Ommy Dimpoz nyimbo ile ina play, Christian Bella akawa anapiga hizo sauti. Ommy Dimpoz akaona bana isiwe tabu, bwana Bella, hebu ingiza hii sauti. Ingawa Bella alikataa sana kumwambia bwana hii ngoma ni idea yako, so unatakiwa uingize wewe, lakini baadaye akaingiza sauti na kitu kikawa kama ambavyo kimetoka. Well, in short ndio ni mambo 10 ambayo nimeyaona muhimu sana kushare na wewe mwana SamMisago kama ilikupita interview ya XXL ya Ommy Dimpoz, ikiwa ni media tu ambayo anaifanya kwenye ngoma yake mpya. By the way, kama haujaisikiliza au kuitazama video ya Ommy Dimpoz, hakikisha unaenda kwenye YouTube yake inafahamika kama Ommy Dimpoz, itazame, subscribe, dondosha comment yako kwa sababu anazihitaji sana kwa sasa. Usisahau pia kusubscribe YouTube channel yetu @SamMisago na kutembelea fanpage zetu za Instagram, Facebook @SamMisago na ile ya Twitter ni SamMisago TV, ili tuendelee kupa update zote. Ili tuendelee kupa update zote.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.